Habari za wakati huu mabibi na mabwana, habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, na habari za wakati huu watazamaji ambao wanatufuatilia live kupitia chaneli mbalimbali ikiwemo Azam Sports 1 HD. Karibuni kwenye mkutano wetu mfupi na waandishi wa habari, ambapo kubwa hii leo tunaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu mkubwa, mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo tunafahamu sote kwa pamoja, tarehe 17 mwezi huu wa 4 saa 1 kamili usiku kutakuwa na mchezo wa robo fainali kati ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Maswali yamekuwa mengi siku hiyo, ukizingatia kwamba siku hiyo ya tarehe 17 kwa maana siku ya Jumapili katika uwanja Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Watu wamekuwa wakijiuliza itakuwaje uwanja huo huo mashindano ya Qur'ani yafanyike na baada ya hapo mpira uje uchezwe, na inafahamika wazi kwamba uwanja unapaswa kuwa wazi kwa takriban saa 72 kabla ya mchezo husika. Baada ya mazungumzo marefu baina ya Simba, TFF na CAF, lakini pia mazungumzo baina ya Simba pamoja na waandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kwa pamoja tumekubaliana kwamba matukio yote mawili yatafanyika ndani ya siku hiyo moja, na pia CAF wamebariki hilo lifanyike. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club kwa kushirikiana na Al-Hikma Foundation, waandaaji wa mashindano haya makubwa ya Qur'ani, tumebariki kwa pamoja kwamba asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi yatafanyika mashindano hayo ya Qur'ani hadi kufikia saa 7 kamili mchana, ambapo mashindano hayo yatakuwa yamemalizika na watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo watalazimika kuondoka na kuuacha uwanja ukiwa mtupu. Na serikali imetuahidi kwamba wenyewe watasimamia zoezi zima la watu wote kuondoka uwanjani na kuuacha uwanja ukiwa mtupu ifikapo majira ya saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawahimiza watu wajitokeze kwa wingi kwenye mashindano haya ya Qur'ani, kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakwenda kushindaniwa pale, na tukishamaliza ama wakishamaliza kushuhudia, basi tuwaombe kwa ridhaa yao, kwa mapenzi yao, basi waondoke na wauache uwanja ukiwa mtupu. Lakini serikali pia imetuahidi kusimamia zoezi zima la kuhakikisha kwamba watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kushuhudia mashindano haya ya Qur'ani basi waondoke na wauache uwanja ukiwa mtupu. Na baada hapo sasa Simba Sports Club tutaanza maandalizi yetu rasmi kuelekea kwenye mchezo wetu wa saa 1 jioni dhidi ya Orlando Pirates. Lakini pia jingine ni kwamba kama ambavyo mnafahamu tayari imeshaelezwa, mchezo wetu huu kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, itakwenda kuamuliwa kwa msaada wa Video Assistant Referee kwa maana ya VAR. Na hii ni mechi zote za hatua ya robo finali ya CAF zinaenda kuamuliwa kwa msaada wa Video Assistant Referee. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawashukuru kwa dhati kabisa Azam TV ambao wameamua kushirikiana kwa ukaribu na CAF pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania kuhakikisha kwamba zoezi zima la uwekaji wa VAR linaenda sambamba, lakini pia zoezi zima la uendeshaji wa VAR linafanyika kwa uangalifu, lakini pia linafanyika kwa ubora wa hali ya juu. Kwa faida ni kwamba huwezi kuendesha VAR kama haujapata msaada wa wenye haki za matangazo. Kwa hiyo Azam TV wamekuwa very flexible kwenye hili na wameongeza kila wanachoweza kuongeza kuhakikisha kwamba VAR inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na kusiwe na changamoto yoyote, wao wakishirikiana na TFF. Na hivi sasa ambavyo tunazungumza na nyinyi.